Habari, karibu tena katika Series Talk, na leo tunazungumza kuhusiana na series ambayo ilitoka mwezi Novemba mwaka jana, inaitwa The Day of the Jackal Season 1, na kwa ambao tulipata fursa ya kuiona tunakubaliana kwamba ni moja kati ya kazi ambazo zinafanya vizuri sana, ambazo zilitikisa katika zile siku zake za mwanzo za kutoka kwake. Kwenye Day of the Jackal Season 1 kuna matukio tofauti tofauti ambayo yametokea, lakini leo tunakwenda kuangazia characters watano au wahusika watano ambao ni wa kuangalia zaidi kuelekea kwenye The Day of the Jackal Season 2. Mimi ni Brown Juma, karibu.
There's only so much I can do to protect you.
I will find him and I will kill him myself.
One man is not worth all this loss. I like to win.
So do I.
I just want to know who you are.
Chuma chenyewe ndio hicho hapa ambacho nimetoka kukueleza muda mchache uliopita, na moja kwa moja tusipoteze muda, twende katika mhusika wetu namba 5 ambaye anaitwa Paul Pullman. Paul Pullman ni mmoja wa characters ambao hawajapewa nafasi kubwa sana katika season 1, lakini kwenye season 2 tunategemea kumuona akiplay moja kati ya role kubwa sana kwa sababu zifuatazo. Moja, Paul Pullman ni profesa tu wa chuo na maisha yake yameonekana kuwa ni ya low key sana, ni mtu ambaye anapenda mambo yake ya chini chini na nini na nini na nini, lakini huenda na tunapata mashaka kwa sisi ambao tulikuwa tunamtazama kwa jicho la tatu, tunapata mashaka kwamba huenda huyu mtu ana kitu cha ziada ambacho anaweza kuja kutuonesha kwenye season 2 ya The Day of the Jackal. Paul Pullman mpaka mke wake anafariki, yani Bianca anauawa na Jackal kwenye episode ya mwisho, ile episode ya 10, inaonekana wazi kabisa kwamba mpaka series inaisha Paul Pullman hajui kama mkewe amefariki. Tunaenda kuangazia season 2, tunataka tufahamu ni atachukua hatua gani kwa mtu ambaye amesababisha mauaji ya mke wake. Of course season 2 itaenda kuwa moto sana kama producer atafanya jambo fulani hivi kwa ajili ya Paul Pullman. Mhusika wetu namba 4 kwa siku ya leo anaitwa Doug Charles au mle kwenye series wanamuita UDC. UDC ni moja kati ya watu ambao wamekuwa portrayed kama technology guru kwenye The Day of the Jackal, na ni mtu ambaye ameanzisha programu yake ambayo yeye mwenyewe alikuwa anaiita River, na programu hiyo ilikuwa inalenga kuwaumbua mafisadi wa serikali mbalimbali duniani, na kilichotokea ni kwamba hao watu ambao hawataki mambo yao yaanikwe walimtafuta Jackal na wakataka kumassassinate UDC, na UDC alikufa kifo ambacho ni very iconic kwenye series nzima. Ukiangalia process ya ambayo Jackal alitumia kumuua ilikuwa moja ya kitu ambacho kiliwafanya watu wengi wa enjoy, waone kama kifo ni kitu rahisi. Lakini kwa hiyo tunaangalia UDC kwa sababu UDC tayari ameshaiacha River kama teknolojia na ambayo ilikuwa tayari imebakia kuzinduliwa tu. Tunakodolea macho season 2 kwa sababu tunataka kuona UDC atakuwa replaced na nani na nini kitatokea katika programu yake ya River. Huyo ni UDC, mhusika wetu namba 4. Kwenye namba 3 tunaye mwanadada Nuria. Nuria ni mke wa Jackal, na kama ulitazama series yenyewe uliona maisha ambayo Jackal alikuja kuishi na Nuria mpaka ambapo mwanamke anakuja kufahamu kwamba mume anayeishi naye actually ni muuaji, yani anaua watu ili waweze kufanyaje, waweze kupata maisha, mpaka anakuja kugundua vyumba vya siri, na mwisho wa siku Nuria anaamua kumwacha Jackal na anaondoka, japokuwa Mwisho wa series tuliona Jackal anamtafuta sana Nuria na akamwambia "I will find you", kwamba nitakupata. Sasa tunataka tujue kwenye season 2 ni nini kinaenda kutokea kati ya Nuria na Jackal. Nuria amekwenda wapi? Amekwenda kufanya nini? Na ni nini kitatokea katika season 2?
Love you, Nuria and Carlito. That's not a lie. It never has been.
Katika namba 2 tunaye Bianca Pullman. Bianca ni afisa wa shirika la ujasusi la Uingereza MI16 ambaye amepewa kazi na yeye mwenyewe alijipa kazi ya kumtafuta Jackal popote alipo, na kwenye series nzima tumeona throughout the series alikuwa yuko anamtafuta, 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 anamtafuta. Of course walikuja alikaribia sana kumkamata, lakini bado alishindwa, na mwisho wa siku Jackal aliweza kumshoot Bianca na Bianca akapoteza maisha ndani ya nyumba ya Jackal. Sasa tunaweza kujiuliza tu maswali mepesi kwamba je, ni kweli Bianca amekufa? Kwa sababu tunafahamu kwamba majasusi ni watu ambao wanakuwa na training kubwa sana, na kama ulikiona kifo chake hakikuwa kifo kigumu sana ambacho tunaweza kusema labda hiki ni kifo cha afisa wa ujasusi wa MI16. Tulipata mashaka wengi wetu, si ndio eh? Sasa tunataka tujue ni kweli Bianca amefariki, na kama Bianca amefariki ni nani anaingia katika kutafuta kuchukua nafasi yake ya kumtafuta Jackal, kumkamata au hata kumfikisha kwenye vyombo vya sheria na achukuliwe hatua kwa makosa ambayo ameyafanya. Huyo ni mhusika wetu namba 2, Bianca Pullman. Katika namba 1 ni Jackal mwenyewe.
Who's the target?
Jackal kuna vitu vingi sana ambavyo tunamdai. Of course tumeona maunyama yake ambayo ameyafanya kwenye season 1, lakini bado kuna mambo mengi sana ambayo sisi tungetamani kuendelea kuyaona mpaka kwenye season 2. Of course mimi binafsi sitaki akamatwe mapema, iendeende angalau mpaka season 3 4 hivi mbele ili ndo aje kudakwa, lakini kwa sasa asikamatwe kwanza. Tunataka tuendelee kuona ni madili gani ambayo anaendelea kuyapiga na jinsi ambavyo anaweza kusurvive hiyo kazi ambayo anaifanya. Tunafahamu kwamba hawa watu ambao wanapenda kupeana hizi kazi ni watu ambao wanakuchukua, wanakupa kazi, alafu baadaye pia wanaweza kukugeuza, kuondoa, kwa sababu wanaamini tayari unajua siri zao. Sasa Jackal atasurvive vipi katika hilo?
Know if you think it's possible.
It'll cost.
100 million is a big ask.
You're paying me to kill him. I am charging you for getting away.
Okay, asante na ni hayo tu kwa siku ya leo. Usikose kutufuatilia katika episode inayofuata. Mimi naitwa Brown Jumaa, hii ni SpotiLeo. Usisahau kusubscribe, lakini pia usisahau kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii, mitandao ya kijamii ya SpotiLeo TZ kwenye Instagram na Facebook na X, lakini pia mitandao mama ya Habari Leo na Daily News. Kwa heri.